Kocha Pablo Franco ana mbwembwe huyo, yaani unaambiwa, kwani licha ya kuiongoza Simba kwa mara ya kwanza na kushinda kwa kishindo mabao 3-1 dhidi ya Ruvu Shooting, amesema hajaridhika na soka ama mchezo uliochezwa na timu yake kwa ukubwa ilionayo, si eh? Haya bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Sasa unaambiwa Simba ilipata ushindi huo kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, huku ikiupiga mwingi tofauti na ilivyokuwa chini ya Didier Gomes aliyeajiriwa timu ya taifa ya Mauritania. Licha ya ushindi huo uliopata Simba pointi 3 muhimu na kufikisha alama 14 baada ya kucheza mechi 6 katika ligi hiyo kwa msimu huu. Kocha Pablo alisema katika mchezo huo kuna mapungufu mengi ameyaona kwa vijana wake na sasa anaenda kufanyia kazi kabla mchezo ijayo ukiwamo wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Red Arrows ya Zambia watakaocheza nayo Novemba 28 jijini Dar es Salaam. Nukuu, anasema nimefurahishwa na matokeo, lakini kwa ukubwa wa Simba tulistahili kupata zaidi ya hiki tulichokipata. Naenda kufanyia kazi mapungufu niliyoyaona. Hata hivyo, kocha huyo kutoka Hispania alisema ushindi huo utazidisha morali kwa wachezaji wake kuelekea michezo ijayo ya ligi sambamba na ile ya kombe la FA na CAF. Pablo alisema aliongea na wachezaji wake kabla ya mchezo, hivyo kwa namna ambavyo amefanya kipindi cha kwanza ndicho kitu alichokuwa anakihitaji kabla ya kupungua makali kipindi cha pili kilichotawaliwa zaidi na wenyeji wao. Naye kocha msaidizi Hitimana Thierry aliwapongeza wachezaji wote kwa namna ambavyo walipambana kuhakikisha timu inapata matokeo katika uwanja wa ugenini. Anasema wote wamefanya vizuri, kusema kweli siwezi kusema mchezaji mmoja mmoja, wote wamepambana, timu imepata matokeo, tunamshukuru Mungu sana kwa hilo, alisema Hitimana aliyeshindwa pia kujizuia kwa kumpokea kipa Ruvu Mohamed Makaka kwa namna alivyopambana kuokoa michomo mingi. Anasema yule kipa anajua majukumu yake, amewasaidia sana, bila ya hivyo zilikuwa bao nyingi sana tungeshinda. Nampongeza kwa juhudi zake binafsi kusaidia timu yake. Lakini kwa upande wa Makala alisema mchezo huo ulikuwa mgumu kwao kutokana na namna Simba walivyokuwa wakishambulia lango lao. Alisema Simba walishambulia sana na ndio maana akili yake ilikuwa uwanjani kuhakikisha anapunguza idadi ya mabao. Namna hiyo, mimi niseme sina la ziada. Hii ni Talent Online TV. Asante na kwaheri.